President Uhuru Kenyatta, tangu uchaguliwe 2017 umekuja Western mara moja peke yake wakati wa Mashujaa Day. Hauwezi ngoja kama tumebaki na 4000 hours to the election ndio uite wabunge wetu waende kule State House kukula ugali. We want to tell Uhuru Kenyatta kwamba Waluhya hawataki ugali ya State House. Waluhya wanataka viwanda vyao vya Western Region vifufuliwe. Tungependa kuambia Uhuru Kenyatta, kabla utupatie ugali yako State House, enda fufua Mumias Sugar Company. Kabla utupatie nyama yako State House, enda fufua Nzoia Sugar Company. Kabla utupatie mchele yako State House, enda fufua Pan Paper industry yetu kule Western Region. Tumesema sisi Waluhya hatupangwi, hatupangwi. Na leo hii ningependa kusema hapa ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula hao sio viongozi wa Waluhya, hao ni viongozi wa kitaifa. Sisi kama jamii ya Waluhya tumesimama na Raila Amolo Odinga. Mwaka wa 1997 akaanguka kura, 2007 akaanguka kura, 2013 akaanguka kura, 2017 akaanguka kura. Kwani sisi ni mafala? Tena 2022 muunge mkono Waluhya oye! Kenya oye! Sisi tumeamua this time round, zile shida zetu zinatukumba kule mkoa wa Magharibi, sisi wenyewe tunaenda kuzitatua kama tuko kwa serikali katikati, na serikali ndio hii imekaa hapa. Mwisho kabisa, I want to give a warning. Nataka munisikie. Serikali inapigia kila wajumbe wa chama cha ANC ati watoke kwa chama cha ANC, wanapewa pesa kidogo kidogo waende. Mimi ningependa kuambia Wakenya kwamba jana nimepigiwa simu, ninaambiwa ati niende nichukue pesa niachane na Mheshimiwa Musalia niende kule kwingine kwa mganga yule. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, wewe kaa na pesa yako. I cannot betray Musalia Mudavadi. Mwisho kabisa, mwisho nimesema Mheshimiwa Musalia is a national leader. Mimi ndio naongea maneno ya watu wa Luhya. Waluhya wa Nakuru muko hapa? Abaluhya mulio? Abaluhya mulio? Ebasayanga tarehe 9 mwezi wa Agosti mukhupire Susan Kihika ikura ya gavana 2022. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.